Breakfast mahindi ya kuchoma asubuhi. Kwa hiyo wanakumbuka Iringa kwa mahindi.
Kule mahindi ni mwaka mzima yanachoma.
Yanakuwa endelevu.
Na sehemu za kumwagilia.
Lakini baridi,
Mahindi ipo tu.
baridi Iringa da, hiyo ndio changamoto.
Lakini mazoea
Sema mtu mgeni ndo kidogo
inampa shida.
inampa shida, lakini mtu wa kula kule.
Lakini kuna muda hata mwenyeji anashindwa. Kunakuwa na baridi kali kama mbele ya Iringa Makambako ndani barafu inadondoka. Barafu ndio maji yaje yatoke.
Mi nitakuhitaji tena baada ya miezi miwili.
Baada ya miezi miwili.
Nitakuhitaji tena, lakini sasa hivi unatakiwa ufanye vitu viwili.
Ndio.
Unanisikiliza vizuri?
Kabisa.
Okay. Kitu cha kwanza ni kutumia dawa kwa kuupa ushirikiano mwili, sawa,
Ndio.
ili ukae vizuri, ili uweze kufanya shughuli zako mwenyewe bila msaada wa mtu.
Ndio.
Hilo la kwanza. La pili, kama utakuwa na uwezo kuondoke na dawa ya kupaka hizi alama hizi za usoni ziwe zimeisha.
Ya usoni. Ndio.
Chai umekunywa mara ngapi?
Mara nyingi sana. Yaani hii hapa kuna mara nyingi sana.
Si ndio mara ngapi? 100, 300, 10, 2. So umeanza saa 8, si ndio?
Ndio.
Na kawaida itakiwa uanze saa 2 huwa umeshakunywa. Sasa kilichotokea mimi simu niliondoa mlio, kwa hiyo siku nimekuta miss call nyingi sana.
Ndio. Natakiwa ninywe zaidi ya hii niliyokunywa.
Lakini kwa majibu tuliopata nimefarijika kuanzia saa 8 mpaka sasa hivi kupata majibu haya. Katumie dawa kwa uangalifu, lakini baada ya miezi miwili Mungu atukutanishe tena. Kwa mtoto wako atapiga picha utaona.